Umeona? Umeona?
Lakini mama, sasa tunafanya
Hakuna cha lakini mama, mpumbavu wewe. Sasa ngoja kikakutokee. Hilo litakuwa ni lako peke yako. Mimi niache.
Toka, nimesema toka. Toka ndani. Nimesema toka. Ondoka, toka. Toka nimesema. Toka, toka. Toka! Wewe. Toka nje. Toka! Nimesema toka. Na wewe kama unajisikia uchungu nenda naye. Toka. Toka. Toka! Sikilize. Wewe kama unamuonea huruma, ondoka naye. Toka nimesema. Toka. Toka. Sina mtoto kama wewe. Sawa? Sina mtoto kama wewe. Umenidhalilisha vya kutosha sana. Naweka wapi sura yangu? Hebu tazama. Toka nimesema. Wala una hadhi ya kuwa baba yako mimi. Toka. Nenda zako.
Makosa yangu sura ya moyo wa ubavu wangu kukueleza haya, mtiririko wa maisha yangu naona sio sawa. Bora ningetoba kuli batuli tuyuri hivi singekuwa mama, ila naitwa TANULI naonekana jeuli mama, yeah.
Kidogo anatupa imani hapo.
Sio mbaya sana.
Naona hadi mguu jinsi ulivyo.
Na hali jinsi aliyokuwa nayo hapa, tuombeni Mungu tu.
Wewe. Tuombe Mungu.
Hata
Ni balaa gani ya Rabbi?
Mungu atunusuru tu.
Mungu amsaidie tu ile iponye jamani, aweze kuamka.
Ataamka nyie. Kwa hiyo
Sijui katoka wapi ya Rabbi. Mungu amsaidie.
wapi? Haijulikani.
Haijulikani mama.
Huyu atapona tu, Mungu atamsaidia.
Yaani akifa hapa hata sijui tunampeleka wapi. Wewe unaongea tu mwenyekiti wewe.
Tunampeleka wapi?
Wewe msiombee haya.
Hana pa kwenda.
Atapona.
Jamani, tumombe Mungu na dawa alizompa mwenyekiti ataendelea vizuri.
Atapona.
Mwenyekiti, naona kama hali yake inatia nafuu kidogo, inatia faraja.
Shangaa maskini.
Dada, unatokea
Tumetokea Dar es
Dar es Salaam.
Kafikaje huku?
Hapa ni wapi?
hapa kijiji cha Toa Hoja.
Toa Hoja?
Eh.
Wapi? Yaani mkoa gani?
Mkoa wa Pwani.
Kafikaje huku?
Mwenyekiti, namshukuru Mungu kweli kupata wazo la kumleta huku, maana kule nilipomkuta alikuwa katika mazingira magumu sana. Huenda nisingefanya hivyo, hali yake isingekaa vizuri. Mungu mkubwa sana.
Sana. Mimi nimefikiri akipumzika ataelezwa mengi.
Mimi nafikiri kwa hatua alofikia sasa, kila mtu aendelee na shughuli zake. Kadri hali itavyokuwa tutajuzana. Sawa.
Sawa. Tunashukuru.
Nimesikia kwamba wewe ndio umeniokoa kule porini. Hivi ulikuta katika mazingira gani?
Kweli haikuwa rahisi kujua nini kilichokusibu. Nilipambana kwenye kuokoa uhai wako. Ilikuwa ni majira fulani baada ya jua kupinduka. Kama ilivyo desturi yangu ya kukaa sehemu tulivu ili kuweza kupata wasaa mzuri wa kutafakari na kujadili juu ya kujikwamua katika shughuli yangu hii ya kilimo cha bustani. Ghafla nilipata kuhisi milio ya sauti iliyopita katika ngoma ya masikio yangu. Nikagundua kuwa ilikuwa ni sauti ya mwanamke anayeomba msaada. Nilifanya hima kutafuta mwelekeo wa sauti inapotokea. Ndipo nilipogundua sauti hiyo inatokea pande ipi ya dunia. Sikuwa ni mwenye kuchelewa kuifata sauti hiyo, kwa maana kama masikio yaliweza kuruhusu kusikia sauti, hata macho pia yalitamani kukuona. Moyo wangu uliojaa huruma ndani yake ulisukuma vyema damu kuwezesha zoezi la miguu kukimbia. Hamadi, la haula, ulikuwa ni wewe TANULI. Ndiyo, ni wewe TANULI, ni wewe TANULI. Ulikuwa ni mwenye kupoteza ufahamu wako wote. Ndipo nilipogundua utakuwa umeumwa na nyoka mwenye sumu kali. Hukuwa ni mwenye kuhema vyema kwa nafasi ya kifua chako, na moyo wako haukuwa wenye kupiga kwa usahihi wa hali yako. Haikunipasa kupoteza muda kukuokoa wewe na kiumbe ulichobeba katika tumbo lako. Akili yangu iling'amua haraka kukumbuka kukupeleka kwa mwenyekiti wa kijiji chetu cha Twahoja. Safari haikuwa rahisi kulingana na umbali wa kufika kijijini hapo. Hakuna asiyejua uzito ulioje katika kuvuka tu ukiwa peke yako katika mto Ngusero. Nilikubeba katika mabega pasina kutokuchunga hali yako. TANULI, wewe na kiumbe ulichobeba katika tumbo lako mlipaswa kuwa salama. Hivyo ndio nilivyojitahidi kupambana kuweza kuokoa uhai wako.
Asante sana kakaangu. Nashukuru kwa msaada wako.
Na hivi ilikuwaje mpaka nikakuta katika mazingira haya? Baba yangu huyo.
Eh,
Mimi niko na dada yangu hapa tunabadilishana mawazo.
sawa sawa. Mimi ameshakuwa mwenyeji kwangu, nishamzoea. Wewe endelea kuongea na mgeni wako. Mimi ameshakuwa mwenyeji kwangu.
Sawa sawa.
Namuwahi mwanamke. Si unajua gubu la mke. Oh, umekuwa mvivu unanitegea. Ashatangulia.
Bwana, kama unavyomfahamu mama yangu, lazima tutalalamika. Kula tu unapenda, lakini kulima hutaki. Bwana, mimi niko na dada yangu tunaendelea kubadilishana mawazo. Haya bwana sasa. Kauli. Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa TANULI.
Oh, TANULI. Una jina zuri.
Asante.
TANULI, ulisema tu kwamba ilikuwaje mpaka nikakuta katika hali ile?
Na Maisha ni kitu cha ajabu sana. Hakuna ambaye anajua nini maana ya maisha kiuhalisia, kwa sababu kila mtu ukimuuliza kesho yako itakuwa vipi, hakuna anayefahamu. Ilikuwa siku ambayo sikutarajia kama nitabadili maisha yangu kuwa chini juu, juu chini. Ilikuwa ni mchana wa jua kali. Sitaisahau siku hii. Sikuwa na pa kwenda isipokuwa niliwaza kwenda kwa bibi yangu ambaye ipo mbali sana. Katika majira ambayo sikuyafahamu, nakumbuka nilipanda gari kuelekea huko kwa bibi. Sijui ilikuwaje, ila nakumbuka nilipokuwa kwenye gari nilihisi kubanwa na haja ndogo, na nikamwomba konda ili niweze kwenda kuchimba dawa. Nakumbuka nilishuka na nikaelekea sehemu ambayo nahisi kabisa naweza nikatimiza haja zangu. Na nilipofika, nakumbuka itakuwa niling'atwa na nyoka. Na baada ya hapo sikumbuki tena. Ndio najikuta kwamba nipo hapa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kakaangu.
TANULI, pole sana. Pole sana kwa kupitia changamoto ngumu.
Asante sana kakaangu. Unajua nini? Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa mbali na mazingira kwao, isipokuwa ni mitihani tu ambayo inatokea ndio inasababisha yote haya. Tafadhali kakaangu, kuijua historia yangu isikufanye ukawa haupokea sana na mimi.
Hapana TANULI, mimi moyo wangu utaendelea kuamini kwamba kila mja anapita katika kipindi kigumu, ila katika kupitia kipindi chako kigumu isiwe ni sababu ya kukata tamaa. Ifahamike kwamba hukutoka bure, ulipata elimu kupitia hicho kipindi kigumu ulichokuwa nacho. Usiogope kuwa mfano TANULI. Hapa kijijini ni sehemu salama sana. Wewe ishi hapa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti wetu wa kijiji hichi cha Toa Hoja ni mtu ambaye mwenye moyo mzuri sana. Na kijiji wake tumetokea kumpenda sana. Kwa hiyo kama utaishi hapa ni sehemu salama.
Nashukuru sana kakaangu.
Hamna shida, hapa kuna mazingira mazuri, kuwa na amani kama ulivyokuwa kule kwenu mjini. TANULI,
Na
huu ni muda wa kwenda shamba. Acha mimi nikalime, ila sitaki tena nikuone na mawazo. Kwa muda huu acha tuishie hapa. Baadaye nitakaporejea, hapo ndio tutakapokuja kuendelea na mazungumzo zaidi.
asante sana kakaangu.
Bye.
Ah, kwaheri.
Tanuri mwanangu,
Naam baba.
wewe jiachie, sawa?
Sawa baba.
Usiwe na wasiwasi. Nataka hayo mashavu yawe dodo, shavu dodo, unenepe mwanangu. Sawa eh?
Sawa babangu.
Unenepe mwanangu, sio na wasiwasi.
Sawa baba.
Umenisikia mwanangu? Haya, mimi naenda shamba.
Ah baba, nikutakie kazi njema.
Haya mwana.
Sasa guu nitende la niumiza, yani mateso tu, sina nafuu, machungu yaniliza, to chini kuna juu, hata mbele naona kiza,
Yaani umekaa hapo umestarehe kabisa, unakula tu, unakula tu. Unajua kulima wewe? Nakuuliza, unajua kulima? Eh? Hivi ulishawahi kuchukua jembe ukaenda shamba ukalima ukajua utamu wake? Nakuuliza wewe. Naongea na wewe, linakula limenenepeana tu mashavu. Alafu limekaa eti baba baba. Una baba wewe hapa? Ulikuja na baba? Naongea na wewe, ulikuja na baba hapa? Mjinga mkubwa wewe. Sasa chukua jembe uende shamba ukalime, alafu ujue uzuri wake na ujue utamu wake wa jembe. Sio umekaa tu unakula kula tu hapa, unanenepeana tu mashavu. Sasa nisikilize, naenda shamba, nikirudi hapa nikute umejaza maji ndani, uende kisimani ujaze maji. Nikikuta hujajaza maji ndio utanijua mimi ni nani. Na nielewa vizuri, sitajali kama sijui tanuru, si la moto, si la nini, si la nini, utajua mwenyewe. Mpuuzi mkubwa wewe.
nakimbizwa. Msaada, msaada, nani anisaidie? Ndugu anikata, wapi nikashitakie? Simama na baba, nani anifikirie? Shida zanikaba, bora hata nijifie. Tanuri, ni ipi hatima yangu? Tanuri, kilacho nguoni mwangu.
Tanuri, wewe ni mwanamke pekee uliyechaguliwa na moyo wangu. Ningejihisi ni mwanaume mwenye bahati kukupata Tanuri. Natamani moyo wako ungekuwa na masikio Tanuri, ungesikia sauti ya upendo wa moyo wangu unaobisha hodi katika mlango wa moyo wako. Naomba upokee upendo wangu Tanuri, kwani wewe ni katika miongoni mwa wanawake wengi, lakini kwangu wewe ndiyo mke. Wewe ni mwanamke wa pekee mwenye uvumilivu wa kutosha. Una uwezo wa kuvumilia shida na mikiki ya dunia. Unafaa kuitwa wife material. Nakupenda sana Tanuri.
Kwa hiyo umeamua kunifanyia surprise. Atuju, nimekufahamu bwana.
Sonia, ni mara ngapi nimekwambia sipendi uwe unanifuatilia mara kwa mara?
Ni kweli Lunde, hisia zangu tu ndo zinazonituma ili nikupende wewe. Sioni mtu mwingine hapa kijijini isipokuwa wewe tu ndo nakupenda.
Umesahau kwamba kila mwanadamu ana uhuru wa kutoa hisia zake. Hisia zangu hazipo kwako Sonia, hisia zangu zipo kwa Atuju.
Sawa, najua, lakini sasa hebu angalia hisia yangu mimi, angalia anavyoteseka. Nakupenda mpenzi.
Sikiliza sasa, hisia zangu hazipo kwako, hisia zangu zipo kwa Atuju, na sipendi usambaratishe penzi langu baina ya mimi na Atuju.
Sijakwambia umwache, isipokuwa ubaki naye na mimi nipende basi, nakuomba.
Tafadhali naomba kaa mbali na mimi,
Hapana bwana, siwezi jamani, siwezi.
fanya kama hunijui.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo jamani, nakupenda kweli, tena nakupenda.
Achana.
Nahitaji mwenzio, nateseka.
Sonia, kaa mbali na
Hapana, usifanye hivyo. Siwezi kukaa mbali jamani, kwa nini mimi tu?
Toka huyu TANULI aingie katika kijiji hiki, mimi sina amani hata kidogo.
Una amani. Wakati unaona kama umejua vile.
Yaani kwanza nasikia huko mjini alipotoka matukio yake, yaani dada malaya kama ulikuwa hujui.
We.
Eh? Wewe ndo kwanza unajua leo.
Mwenzangu, kwanza unanitisha. Asije akatuchukulia wame zetu. We!
Subiri.
Mtambaruza. Staili hiyo.
Hapo ndo umegusa. Na huyu Lunde wangu navyomuona muda tukimemchacha nyata, ana hata simuelewi, unajua eh? Anacheka.
Nafurahi, unajua nafurahi nini? Maana ulipofika kipengele hicho, kusikia rudi wako. Hatari.
Wewe unacheka unaona mazuri.
Sio kama nacheka naona mazuri, yaani unanifurahisha kulingana na ile hali ninavyoiona. Maana sio mara dafu naona kama
Subiri, ungekuwa ungekubali, eh?
kwa kweli nisingekubali.
Ila
Kwa kweli nisingekubali.
sasa unavyoniambia mimi,
Basi tena ndugu yangu hapa tuondoke.
hebu fanya tuondoke.
Nyumbani hapo kwa sababu hujajaza tu.
Tayari na uvivu wako na umega unaenda kulima uko wapi?
Haya.
TANULI, unajua na kuhusu swala la ujauzito wako usijali. Mimi natarajia baada ya kujifungua wewe nitaitwa baba wa mtoto wako. Naomba nikusaidie TANULI. TANULI, unajua mimi nakupenda sana TANULI. Oh, TANULI, mambo usiogope. Naomba kuwa na amani. TANULI, TANULI, jua nakupenda sana TANULI. Nakupenda TANULI.
Baisanga mwaeta mdigiti nishikane naye mzigi wa mtu wa mwana nikidhaereseka mwenye mzigi wa mtu wa mwana nikidhaereseka mwenye.
Shikamoo mama.
Toka ulivyoondoka ndio unarudi saizi eh? Ulikuwa unafanya nini huko?
Makosa yangu
Kulikuwa na foleni mama.
We. Toka lini kukaa na foleni kisimani? Toka lini kisima kikaa na foleni? Umeshakuwa mwenyeji hapa kijijini, si ndio eh? Umeshakuwa na marafiki au ulikuwa na mwanamume huko kisimani?
Hapana mama, hapana.
Sasa uko unafanya nini toka ulivyotoka hapa?
Ni vile tu mbali mamangu. Sijafanya chochote.
Hujafanya chochote. Inaelekea wewe huko ulikokuwa ulikuwa na mwanamume, si ndio eh?
Hapana mama.
Yaani umefanya umalaya mjini huko, umalaya uliokubuu, ukaona uje kijijini sasa uje kuchukua wanaume za watu. Sogea hapa. Sogea na ukiwa mbali, sogea hapa. Sogea bwana. Hebu leta maji. Maji gani umebeba?
Mama, najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya hapa na hospitali? Hapa na hospitali nakuuliza. Eh? Na hiyo mimba ni ugonjwa? Sio ugonjwa eh? Sasa unajisikiaje vibaya? Eh? Yaani umefanya umalaya huko mjini, umalaya uliokubwa. Yaani wewe ni malaya uliokubuu. Umaana haitoshi, umekuja kuchukua wanaume za watu kijijini, si ndio?
Eti sasa sikiliza. Pita hapa, menya miogo. Ukimaliza kumenya miogo, kapike. Ukimaliza kwenye kuni kabla jua halijazama. Umenielewa? Haya, fanya haraka. Fanya haraka bana, nakwambia. Yaani umeona ukokoto ukafanya malaya itoshi, umekuja kuchukua na za watu kijijini, si ndio? Sasa ole wako. Nakwambia ole wako. Najua unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo. Nitakutoa hayo macho yako.
Makosa yangu siri ya moyo wa ubavu wangu kukueleza haya. Mtiri.